Miaji number one side te. Wewe tutakangi tunajua hivyo.
Kwenda upiga Raila huko kando.
Nani amepiga Raila hapa? Sasa namba ni kupiga Raila.
Who is Raila Amolo Odinga?
Sisi hatuwezi piga Raila vita, imeisha. Sisi tunaenda mahali mzee ako.
Wanapiga kelele ya nini?
Hiyo mama aende huko na
Speaker. Speaker. Wacha kuogopa mtu, fanya kazi yako.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Wewe ongea,
Au ni nani anakuwa speaker?
Si lazima kila mtu aongee.
Haya, asante sana Mr. Speaker, Omosh Jakababa, one hour.
Togibedo peko wila bwana.
Oh, nimesikia venye siasa inapigwa, lakini wakati tulikuwa tuna campaign ya 2022 tukasema, Raila Amolo Odinga akasema kwa serikali yake 6000 itakuwa. Raila Amolo Odinga akasema itakuwa na Baba Care, sio Mama Care, Baba Care. Watu wakasema vizuri, watu wa Mount Kenya, nasikia sasa watu wa Mount Kenya wanapiga kelele ati oh, ati tumekataa RUTO, tumekataa RUTO. Sisi tulikataa RUTO mapema, nyinyi mkasema RUTO ni mzuri, mkatuambia tukira tene, muliamuka asubuhi mkapiga kura. Kuna mtu alipiga kura, alipiga RUTO kura juu ya anataka Raila Amolo Odinga, alipiga kura na feelings juu hakuwa anataka Raila Amolo Odinga, ati Raila ni mbaya, nipiga kura kwa RUTO. Ati sasa hivi mnatuambia ati sisi watu wa Mount Kenya tumekataa RUTO. Sasa ile RUTO alikuwa mzuri,
Hawakupigia RUTO.
sasa hivi RUTO alikuwa mzuri. Bora tuache kudanganyana hapa. Wenye walipiga kura William Samoei Ruto kura kushinda kila mtu hii Kenya ni watu wa Mount Kenya.
RUTO aliiba.
Uhuru aliongea baba Kikuyu, wakataa, wakasema Honorable Raila Amolo Odinga ni mbaya,
Eh, hawa.
wakapigia RUTO kura. Ati saa hii mmekuwa nje, ati sisi tuende maandamano, ati RUTO ni mbaya. Mimi najua kwa upande wa ODM mtu yako ni mtu mmoja tu peke yake, ni Raila Amolo Odinga peke yake. Wenye wabaki wote ni cartels, ni Raila peke yake ako sawa. Na baba Raila Amolo Odinga, RUTO ni mjanja, huyu jamaa ni smart kwa akili,
Yes.
amekupea pesa, amekupea stima. RUTO ni mjanja, siku moja atazima stima na aibe pesa iende zote.
Eh, hawa. Kama juzi.
Tuache kudanganyana hapa.
Omosh, waambie ukweli.
Wewe mama, Bwana RUTO ni smart kwa akili, eni na control Kenya Power, na mnapiga wewe unapiga makofi ati mbadi ameweka kwa pesa. Wewe ni kumbavu sana.
Asante sana.
RUTO ni smart kwa akili huyo jamaa.
Very good. Sasa ndio maana tuona.
Atatuma mtu endo sile stima, endo ibe pesa.
Kwani stima inaiba na pesa?
So serikali ya William Samoei RUTO, mimi kama Mos tulipinga William Samoei mapema. Wengine wakatuambia RUTO ni mzuri, RUTO ni ndugu ya Yesu, toka nitoke, ndugu ya Yesu mdogo.
Eh, hawa.
Na nimeshangaa jana William Samoei anasema ati oh, nikimaliza zangu 10 naenda kuwa pastor. We piga picha yako umekaa chini pasta. Sasa pasta ni William Samoei RUTO. Kanisa gani hiyo? Uongo tupu. Mimi najua eri serikali ya mlevi kushinda serikali ya Yesu Kristo. Mlevi anajua vizuri na mlevi anasemaga ukweli. Eri serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta sio serikali ya RUTO. RUTO akishika Bible anajua zote na ukora zote. So sisi tulikataa William Samoei RUTO mapema. Watu wa Mount Kenya wakasema William Samoei RUTO ni mzuri, Raila ni mbaya. Wakatuambia vizuri, oh, Mtoto ikataa kukunywa uji, mwambie Raila Amolo Odinga ako kwa uji atakunywa. Ati saa hii sisi tuende maandamano, RUTO must go. Watu wa Mount Kenya wamekaa kwa serikali miaka ngapi? Ulisikia mambo ya Gen Z haikukua. Sasa hii ya William Samoei Ruto ati sisi tuungane, sisi tuungane na wao.
Jaluo.
Ati wakisema RUTO must go, wakisema RUTO must go, mimi pia tunasema RUTO must go.
Jaluo apigangi kura.
Wacha niwaambie hivi. Juzi William Samoei Ruto amekuwa in Luo Nyanza, akapewa samaki.
Kula utapata kura na hewa.
Ruto, kama unataka kujua watu wa Luo Nyanza wakupendi, samaki zinakuwaga mbili. Samaki hiyo yenye ulipewa hiyo sio mzuri. Hiyo samaki uweze pikia mgeni. Wewe kitambo uzaliwe, mgeni atoke from nowhere akuje umpikie mbuta. Mbuta. Ruto alipewa mbuta.